Na mtazamaji, karibu tena, tuandamane nawe hadi tamati. Na mtazamaji, kuhusiana na swali la siku, nitakuwa nasoma baadhi ya jumbe ambazo nimezipokea hapa ama naendelea kuzipokea hapa studioni. Na ilikuwa ni unahisi kwamba chama cha ODM kitasalia kuwa na umaarufu baada ya vigogo kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri, ni baada tu yake Rais William Samoei Ruto kuwateua kuwa baadhi ya serikali yake. Na nitakuwa nazisoma hapa baadhi ya jumbe ambazo nimezipokea. Namwona hapa Peter Sanda anasema kwamba bila shaka kitasalia na umaarufu wake. Alafu Humphrey Webby ameandika katika lugha ya Kiingereza anasema "They lost their dignity and compromised with their fame. They now remain to be orphans of popularity. Tabia ya kuhanya kisiasa imewatawala." Namwona Edgar Simio anasema hapana, yeyote anayejiunga na serikali ya Rais Ruto umaarufu utapotea. Wakenya hawana imani na serikali ya Rais Ruto. Namwona Hussein Romi anasema hii imeenda. Sema kwamba hii imeenda, lugha ambayo vijana wamezoea sana kuitumia. Na tukisonga mbele ni kwamba kamati maalum ya bunge la seneti imezuru kaunti ya Busia ili kufanya matayarisho ya kuandaa vikao vyake vinavyotakiwa kufanyika katika bunge la kaunti hiyo kuanzia tarehe 23 hadi 27 mwezi Septemba. Kwenye kikao na wanahabari mjini Busia, naibu mkurugenzi wa shughuli za bunge la seneti Zakayo Mogere, kaunti ya Busia ni ya nne nchini kuandaa vikao vya bunge la seneti baada ya Uasin Gishu, Kitui na Turkana mtawalia, akisema kuwa lengo kuu la kuandaa vikao hivyo ni kuwapa maseneta fursa nzuri ya kutangamana na wananchi na kukabili ama kubaini changamoto zinazokumba serikali za kaunti.
The objective of our visit here is to come and check on the available facilities and the preparedness of the county. And when we are talking about the county, it's the entire county, right from the county executive to the county assembly, and even the national government structures based in the county. Our areas, specific areas that we are looking at is the plenary hall at the county assembly, the offices at the county assembly premises, committee rooms in the county assembly, and wherever we can get some good halls that we can be able to hold meetings for our committees. Outside that, obviously, since we will be in Busia, we will require accommodation facilities. We will also be looking at the available accommodation facilities for senators and the Senate Secretariat, which is staff. Busia will be the fourth county for the Senate to hold sittings, popularly known as Senate Mashinani. The first one was in Uasin Gishu County in the year 2018, Kitui County in 2019, and Turkana County in 2023.
We want to welcome the Senate here and allow them to state the objectives for which they are here and to tell them that we are ready to host them now and to host them in the month of September when they will be doing their sittings.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuingie katika kaunti ya Nandi ambapo wahudumu wa bodaboda katika kaunti hiyo wameandamana kulalamikia kurejeshwa tena kwa ada ya kuegesha pikipiki mjini Kapsabet. Haya yanajiri baada ya kunaswa kwa baadhi ya pikipiki na maafisa wa manispaa ya Kapsabet kutokana na ukosefu wa karatasi muhimu almaarufu stickers. Wahudumu hao walifululiza hadi afisi za manispaa ya Kapsabet wakitaka kujua ni kwa nini pikipiki zao zilinaswa licha ya gavana wa Nandi Stephen Sang kutoa amri kuwa pikipiki zote zisitozwe ada ya kuegesha.
Juzi tulimwambia hapa hatuwezi lipa stika mpaka tutengenezee mabarabara. Pikipiki zetu zinaharibika na tunatumia karibu around 2000 kwa wiki kuripea pikipiki. Ukikuja hapo hospitali unapark pikipiki, umeleta mgonjwa, mtu yako ni mgonjwa, unaleta hapo hospitali, unapata pikipiki imeshikwa na uko na wasiwasi hata uko na nini, pikipiki imeenda.
Kenye sisi tunasema tu, tumesema stika inyamaze kwanza. Ya pili tumesema tunataka waziri na governor. Hatutaki mambo mengi. Hatutaki mtu mwenye anakuja kusema leo kwa governor, oh, ati mimi ndio naongoza boda. Wewe unaongoza boda boda, wewe ni nani? Boda boda ni nyingi bwana. Sasa kenye tunasema tu, waziri, fanya kazi vile tunataka. Governor, fanya kazi vile tunataka. Tukutane pale stadium. Tuongee, tujadiliane vizuri ndio tumalize hii maneno ya stika hii. Stika hatukatai tukate, tutakata stika. Lakini mambo za mabrokers hatutaki. Tumeona mengi, tunatembea hii town, hii town ni yetu, si Na sisi ndio tunachunga hii town. Si nyinyi, nyinyi mnakaa kwa ofisini huku. Sasa ni nyinyi, sisi ndio tunachunga hii town. Hata wakora wakishaingia tunasema, "Hey bwana, hapa ni kubaya."
Na tumechukua maneno hayo ambayo umetueleza kwa uzito sana, na tutaenda kutekeleza kulingana na uwezo wetu. Mmetueleza ya kwamba mnahitaji kupata environment bora ya kuweza kufanyia kazi yenu. Mmetueleza ya kwamba mnahitaji mabarabara ziweze kuwa bora. Mmetueleza ya kwamba mnahitaji mahospitali zetu ziweze kuwa na madawa ya kutosha, na mmetueleza pia amba mnataka street lights ziweze kufanya ili ifanikishe kaunti yetu hii iweze kuwa 24 hour economy.
Kitengo sehemu ya municipality ya Kapsabet kuna municipal board ambao vile vile kuna pesa ambao wanatengewa ya maendeleo. Board itakuwa inatembea kuita wale ambao wanaishi karibu na Kapsabet, wale wanakaa municipality, wakiwemo wana bodaboda, wawaulizie ni nini mnataka ifanywe kipaumbele katika hii municipal, katika hii Kapsabet.
Kulingana na ile kazi mnafanya. Hapa county government tuko na greda 12. Tuko na lori. Kwa nini wasiweke murram? Vijana wanasema kuna njia hata inaanzia hapa inaenda Kamatargui, huwezi enda ikinyesha. Kuna njia ingine inateremka hapa na serikali wako na pesa. Serikali wako na pesa. Kwa nini wasifanye emergency? Enda town, njia ya kwenda Kamatargui kwenda pande hii, hauwezi enda na pikipiki. Kokwet hapo chini, huwezi enda na pikipiki.
Na kwingineko ni kwamba maafisa wa ODM Magarini watangaza uteuzi wa moja kwa moja wa mbunge Harrison Kombe huku chama kikijiandaa kwa uchaguzi mdogo. Mahakama Kuu ilibatilisha ushindi wa Kombe katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, uamuzi ambao baadaye ulipitishwa na mahakama ya juu na mpinzani wake wa chama cha UDA Stanley Kenga. Hebu tazama.
We as ODM Kilifi County have an office in Kilifi that is run by the county chairman, Honorable Speaker Teddy Mwambire, and Justin Baya as the coordinator of the county. We confirm that no delegate were called or met before this to make any press statement. So any information which was given that the delegates met is null and void. We Kilifi ODM would like to confirm that only one candidate will be fielded by ODM, that is Harry Garama Kombe.
Tuliahidi kwamba Mheshimiwa Harry Kombe akipewa tiketi ya ODM ndiyo ataingia katika ubunge na ataleta ubunge Magarini. Na msimamo huo ndio bado tungali nao. Haya ambayo yamejiri, tunaheshimu uongozi wa mahakama, lakini sisi mashinani tunasema hata kura ikipigwa leo, kura zote zinarudi kwa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe, na tunaweka wazi kwamba Magarini hakuna mchujo.
Na mtazamaji, baada ya kuuliza swali, je, unahisi kwamba chama cha ODM kitasalia na umaarufu? Hii ni baada ya Rais William Ruto kuteua baadhi ya vigogo wa chama hicho cha ODM kwenye baraza lake. Je, unahisi kwamba kitasalia kuwa na umaarufu? Wana wakazi wa kaunti ya Bungoma wameweza kutoa hisia zao mseto kuhusiana na swala hili. Hebu sikiliza.
Kwa majina mimi naitwa Fred Simiyu, ni mwana bodaboda wa Bungoma County. Na ningependa kusema ya kwamba hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, serikali ya ODM, vile wameungana hivi saa hizi hatuna Kenya, hatuna upinzani kali sana. So wengine hao Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wajipange ili tukuwe na upinzani wa kupinga serikali. Juu ODM ilikuwa strong sana, lakini kwa sasa haiwezi kuwa strong juu iko ndani ya nyumba, so haiwezi kujiangusha yenyewe ama haiwezi kufanya kazi pamoja na kwani kupinga serikali.
Naitwa Joshua Wanjala Wangila kutoka Bumula. Tunaona ya kwamba kiti cha ODM kimemezwa na chama cha serikali. Serikali imechukua ODM imewaingiza huko. Sasa hatuna usemi wowote wa ODM ambao tunaweza sema ya kwamba tuko na mtu ambaye atasimama katika upinzani. Mtu kama Kalonzo na Wamalwa, Eugene Wamalwa, wachukue, wasimame katika chama moja ambacho watakiunda wenyewe, ndiposa wakuwe na ile nguvu.
Na mtazamaji, jinsi ambavyo nilikuwa nimekuarifu kwamba leo hii studioni tunaye mgeni ambaye sasa hivi ameweza kuwasili studioni na nitakuwa na mahojiano ya moja kwa moja naye. Mgeni wetu wa leo ambaye atatusaidia katika kuchanganua masuala ya kisiasa anajulikana kama Mohamed Omoro, ambaye amekuwa mgeni wetu wa kila saa wakati ambao tunahitaji kuchanganua masuala kama haya. Na nilikuwa nimekuuliza tu, je, unahisi kwamba kutakuwepo na umoja wa jamii ya Mulembe? Maanake tumeona kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kujitokeza waziwazi na kusema kwamba wanataka kuwa na mikutano ya kuleta jamii ya Mulembe pamoja ili wazungumze lugha moja. Moja kwa moja tunaingia kwenye upande wetu wa pili wa studio, wama anakuwa na mazungumzo, tuone ni yepi ambayo mgeni wetu ameweza kukuandalia. Usiende mbali. Na mtazamaji, jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba leo hii studioni tutakuwa na mgeni ambaye ni mgeni wetu wa kila mara ambaye anatusaidia kwenye uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na hapa studioni ashawasili. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia kwa swala la umoja wa jamii ya Mulembe, yani tunasema kwamba the unity of Mulembe as a nation. Je, tunaona kwamba labda kutakuwepo na ule umoja? Maanake tumeona viongozi hapo jana walikutana kuongelea swala hili, kusema kwamba watakuwa nakutana ili kuleta jamii ya Mulembe pamoja, na swala hili halijakuwa la kwanza kuzungumziwa, limekuwa likizungumziwa mara si moja, si mbili, si tatu, limekuwa kwenye vinywa asubuhi, jioni, mchana, ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa. Kwa hivyo mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa hapa studioni atakuwa anatusaidia kuelewa, je, kutakuwepo na ule umoja wa jamii ya Mulembe na ni kipi ambacho kitafanywa kuona kwamba wanakuja pamoja? Maana kumekuwa na viongozi ambao wamezungumzia swala hili, lakini bado hatujaona kwamba jamii hii ya Mulembe inakuja pamoja. Kwa hivyo karibu sana.
Asante.
Na natumai uko sawa kiafya na Mungu ametujalia.
kabisa, kabisa, Ya, nashukuru Mungu.
Kabisa. Na swala hili la Mulembe kama jamii kuja pamoja, kuleta wale watu viongozi wote kutoka jamii ya Mulembe pamoja, unalichukulia namna gani kwa swala hili?
Ya, swala la kuleta jamii ya Mulembe pamoja ni swala muhimu sana. Shida ya viongozi wetu huwa wana lazima jambo litokezee ndio waje pamoja. Na jana ule mkutano ulifanyika ni yale kulingana na ule mkutano ulitokana na ule uchaguzi ama uteuzi wa rais kuteua mawaziri ambao walikuwa wamebaki. Kwa sababu kuna wale watu ambao walikuwa wanasema ya kwamba misimamo zao katika vyama vyao hawakutaka ya kwamba chama cha ODM kiwe ni cha kushirikiana na serikali. Kuna wale viongozi ambao wako na huo, walikuwa na ule msimamo. Alafu kuna wale viongozi wengine ambao walikuwa walifeel ya kwamba chama cha ODM, ile nafasi ambaye chama cha ODM kimepatia jamii ya Mulembe, hawakuridhishwa na ile nafasi. So unapata ya kwamba hayo mambo mawili ndio yalichangia viongozi kukuwa na ule mkutano. So kwangu mimi, kukuja pamoja kwa jamii ya Mulembe ni vizuri, lakini viongozi wasingojee jambo litokee, litendeke, ndio inecessitate mikutano ya kuunganisha jamii yetu.
Na labda swali ambalo nitauliza, je, unahisi ni akina nani hawa yafaa labda wazungumzie swala hili kwa umoja, ndiposa tunaona kwamba viongozi katika jamii ya Mulembe wanakuja pamoja? Je, ni viongozi wale tunasema kwamba Luhya elders inafaa kuja pamoja wazungumzie, ama ni viongozi ambao wako pale juu? Maanake tunaona kwamba katika hapo jana tuliona wale viongozi wakisema kwamba wanahisi kwamba wale ambao wamekuwa kule juu hawawasaidii kivyovyote.
Ya, unajua jamii yetu, heshima kwa wazee tulipoteza. Ukiangalia, ukienda kama jamii ya North Eastern, wale wazee huketi chini na wakiambia mtu ya kwamba hufai kugombea kitu fulani, na hiyo uamuzi wa wazee unaheshimiwa. Lakini sisi kwa sababu ya kibinafsi ilifanya kwamba wazee wetu hawaheshimiwi. Lakini iwapo tungerudi back kwa hizo siku ambazo zilikuwa za kuheshimu wazee, jamii yetu ingekuwa imesimama, imeshikana. Lakini kwa sababu wale wazee, sisi vijana ambaye ni ibuka, tulikosa heshima kwa wale wazee. Umeona hata vijana sisi tukitusiana na wazee katika vyombo vya habari ama katika matanga. So unapata ya kwamba ile safari ya kutuunganisha ingeanza na wazee iwapo tungekuwa tunaheshimu wazee. Lakini unfortunately kwa jamii yetu, heshima kwa wazee ilipotea.
Na sijui unahisi ama unaonelea namna gani? Maanake tunaona kwamba kuna baadhi ya, nitasema, nitaita makabila, kunradhi, ama nitatumia lugha, neno hilo. Unapata kwamba kuna wale kutoka kule Vihiga, kuna wale kutoka Kakamega, kuna wale kutoka Bungoma, kuna wale kutoka Busia. Lakini kidogo tunapata kwamba wakati tunataka kuungana tuwe kitu kimoja, unapata kwamba kila mtu anazungumza Lugha yake. Na haswa hili jambo la kuungana linakuja wakati wa kura. Je, ni kwa nini?
Unajua sasa shida ni huwa tunazungumza mambo ya kuungana kwa mambo ya kura peke yake. Sisi tulishasahau ya kwamba jamii yetu kama Mulembe Nation tuko na matatizo mengi mengine ambayo sio kura tu peke yake. So tumewacha viongozi wa kisiasa wao kuspearhead mambo ya Mulembe unity instead ya sisi kuanzia. Ukitaka jamii ya Mulembe iungane, hauwezi ongea mambo ya kura peke yake. Lazima tuanze na mambo ya uchumi. Watu wetu wakiwa sawasawa, wakiwa na pesa kwa mfuko, hautapata wale watu ambao wanatutumia kugawanyisha wananchi ama jamii ya Mulembe. Lakini kwa sababu sisi uchumi wetu katika kama jamii uliharibika, utapata mtu huwa anakuja Western, anachukua viongozi wachache, anaweka kwa mfuko, anawatuma, anasambaratisha miungano yetu. Hiyo ndiyo shida. Lakini tukitaka kuungana, safari ya kuungana haiwezi anzishwa na wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa ataanzisha safari ya kuunganisha jamii na manufaa yake ya kibinafsi. So iwapo manufaa yake ya kibinafsi yakishatimia, anasahau ile safari, anarudi kwanza kujishughulikia yeye mwenyewe kibinafsi na watu wake ambao wako karibu na yeye. Yeah.
Naam, tukiingia kwenye siasa za kule mlimani, tunaona kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua anafanya juu chini kuona kwamba anawaleta wale viongozi pamoja. Unapata kwamba kwa wakati mmoja wanafika mahali na wanazungumza lugha moja. Lakini ukikuja katika huku sehemu mkoa wa Magharibi, unapata kwamba kuna baadhi ya viongozi kila uchao kwenye labda wakipewa nafasi ya kuzungumza, nafasi zile wanazitumia labda kurusha cheche za maneno kwa viongozi wao wao wenyewe kutoka mkoa wa Magharibi.
Yes.
Swala hili labda tutalichukulia namna gani ama tutalisolve namna gani?
Ni kwa sababu ya ubinafsi. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Gachagua ni mtu mdogo sana, amekuwa mtu mdogo sana katika eneo la Central. Kwa sababu kuna wakina Uhuru Kenyatta wako huko, kuna viongozi wengi ambao wako huko mbeleni. Lakini hawa wameona ya kwamba Gachagua ndio ametangulia kwa saa hii. So lazima tukae chini yake, atuunganishe. Lakini sasa ukikuja sehemu kama ya Mulembe, utapata wengi wa viongozi ibuka vijana hawawezi heshimu wale viongozi ambao wako mbele yao. So utapata ya kwamba inakuwa shida sana kuunganisha jamii ya Mulembe. Yeah.
Na labda tukimalizia, maanake naona muda wetu kidogo unatupa kisogo. Tukimalizia, je, unaona kwamba vijana wana nafasi ya kuweza kuunganisha jamii ya Mulembe na kuileta pamoja? Maanake wanasema kwamba wanahisi kwamba viongozi ambao wako pale juu mamlakani, wale ambao wanaheshimiwa, wale ambao labda wanahisi kwamba, nitawataja tu kama vile Moses Wetangula ambaye ni speaker, kuna Mzee Atwoli, kuna vile vile Mudavadi yuko pale. Je, unahisi kwamba labda kidogo wameshindwa kuunganisha jamii ya Mulembe ama namna gani?
Hawa watu, ni vile nimekuambia, ni sababu za kibinafsi, kwa sababu hata hao vijana ambao unaongelea, wengi wao wako katika nafasi za uongozi. Nataka nikuulize, ni nini wamefanyia Mulembe Nation? So unajua, ukitaka kuunganisha Mulembe Nation, we must have a very honest conversation. Tulete vijana, tulete wazee, because you see, there is, kama unataka kuunganisha jamii, ukianza na ubaguzi ya kwamba sisi ni vijana, sisi ni wazee, tayari umeshaanza kubagua. That is no longer now unity. Umeshawabagua kitambo. So for us to unite our Mulembe Nation, lazima tuanze with an honest conversation. Tulete watu wote pamoja. Wawe vijana, wawe wazee, because wao wote they constitute hiyo Mulembe Nation ambayo tunaongea. So there is no way tunaweza anza kuunganisha jamii na ubaguzi. So to me, lazima tutarudi kwa meza, wazee waitwe, vijana waitwe, tukae tuanze kuzungumza mambo yetu kama ya jamii.
Na mtazamaji, haya yamekuwa ni, ama zimekuwa ni semi zake mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa ambaye ni Mohamed Omoro, ambaye tumekuwa naye hapa studioni kwa wakati huu, na niseme kwamba mahojiano haya yananipa fursa ya kukamilisha taarifa zetu ambazo tumekuandalia mida hii ya saa 2. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Brian Ikologoli.